Serikali ya kaunti ya Mombasa imetenga kituo cha kutoa hamasa na mafunzo kwa wahudumu wa afya kuhusu ugonjwa hatari wa Ebola. Kituo hicho kilichoko eneo la Port Reitz, eneo bunge la Changamwe, kitakuwa na tegemeo kubwa pia katika uangalizi wa ugonjwa huu, ikizingatiwa kaunti hiyo ni miongoni mwa sehemu zilizotajwa kuwa kwenye hatari ya maambukizi. Kevin Mutai anaungana nasi moja kwa moja kutoka eneo hilo. Mutai.
Shukran sana Ruga. Kituo hiki mtazamaji, ni mojawapo tu wa juhudi ambazo zimeweza kutekelezwa na gatuzi la Mombasa katika zile juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo wa Ebola. Kumbuka kwa sasa taifa la Kenya hakuna kisa chochote kimeweza kuripotiwa, ila tu Mombasa ni mojawapo wa kaunti ambazo zimeweza kutajwa kama kwenye hatari ya maambukizi hayo, ila kwa sasa ni kituo ambacho kinatumika kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya na kwa sasa ni wahudumu wafikapo 60 ambao wanaweza kupokea matibabu kuhusu jinsi ya kukabiliana na ugonjwa huo. Hapa nami anayeungana nami ni afisa kutoka idara ya afya katika jimbo hili la Mombasa. Je, pengine tueleze tu mafunzo haya yana manufaa gani hasa sio tu kwa gatuzi la Mombasa bali pia kwa umma?
Naam, mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu kama county tumeweza kukuwa marked kama one of the high risk counties in the country, na kati ya mikakati ambayo tunafanya ni kuhakikisha kuwa wahudumu wetu wa afya wako equipped na zile skills, knowledge kuweza kukabiliana na kesi yoyote ambayo inaweza kuripotiwa katika kaunti yetu. Ukiangalia kaunti yetu ni kaunti ambayo strategically tuko katikati ya port, tuko na airport, tuko na seaport na pia barabara kuu ambayo inatuunganisha na county, border counties ambazo kila wa leo tunapata truck drivers ambao wanaenda katika nchi jirani ama kaunti jirani ambazo zina border zile countries ambazo zina maradhi haya.
Na je, pengine tumeona pia kuna vifaa, iwapo kutatokea kisa chochote cha ugonjwa huo, je, pengine kituo hiki kitaweza kutumika katika kukabiliana ama kuangazia visa hivyo?
Naam, kituo hiki kimekuwa designed katika ile hali halisi ya kuweza ku manage mgonjwa. Kwa hivyo katika ile dharura ya kwanza tunaweza kukabiliana na kesi yoyote ambayo itatokea katika kaunti yetu. Naam.
Na je, pengine mmeweza kutoa juhudi ama hamasa kwa wakazi wa eneo hili la Mombasa?
Katika mikakati ambayo inaendelea na tuko na contingency plan kama county, na kati ya mikakati hiyo ni community engagement. Kwa hivyo mikakati hiyo inaendelea katika jamii yetu, katika maofisa wetu wa afya na CHPs ambao tunaita community health promoters.
Asante sana Ruga. Kwa dakika moja tu peke yake, kuna afisa mwingine ambaye pia anashirikiana na gatuzi hili la Mombasa kuweza kuangazia swala hili kwa kikamilifu. Je, pengine mmekuwa katika mstari wa mbele kuangalia ugonjwa huu wa Ebola sio hapa nchini pia bali pia hata kule nchini DRC ambapo kuna ripotio ni zaidi ya watu 500 wameweza kuangamia kutokana na ugonjwa huo na maambukizi yanaendelea kushuhudiwa eneo hilo. Je, kama wakuu na wadhamini wakuu katika mradi huu hapa Mombasa, je, pengine hali iko vipi?
So kwa majina naitwa Caroline Mugu, nafanya kazi na shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka. Kwa sasa tunafanya kazi na Ministry of Health ama Mombasa County Department of Health ili kuweza kuprepare our healthcare workers. Tunajua kwa sasa hakuna ugonjwa wa Ebola Kenya, lakini tumeona kuwa kuna need ama kuna sababu kwa nini tunafaa kufundisha healthcare workers wetu. Tunajua hao ndio the first responders. So tunajua these are very important steps for them to get the necessary skills, for them to get the necessary steps on how to wear the correct PPEs. Ndio maana tumeweza kuweka hii training ama hii wakati tumeitenga wakati huu ili tuweze kuwa na huo very good experience and very good trainings for them.
Asante sana mtazamaji, ni kituo ambacho pia kitaweza kuleta mtagusano pia baina ya serikali ama uhudumu wa afya hapa Mombasa na hata mashirika ya kutoa huduma za afya kutoka nje ya nchi. Lakini kwa sasa sina la ziada Ruga, naomba kukomea hapo. Tutakuja na taarifa kamili katika taarifa zetu za saa 1 na hata saa 3.
Asante sana Mutai.